Sometimes you can just chill with a guy na si lazima mkulane. Unaona?
Unajiweka mahala ambapo uko. Kama unajua wewe vizuri huwezi afford chakula 20K ama 200, but unakimbilia hiyo 2K ukifikiria mimi nitalipa. Na kuacha hapo utalipa.
Wherever mmeenda date, it doesn't matter. Is it a walk? Is it a zoo date? Is it a restaurant date? Wherever mmeenda, whoever suggested for the date is should be accountable.
Wewe ulijipanga na 5 Gs ama 10K.
Exactly.
Safi. Super amekuja ameitisha manini zake hapa mawawa. Kumbe bili kapanda.
Wagwan guys, my name is Baz Noel with the BU, and highly appreciated by the way for the support. And niwakumbushe tena, we have a new song inajiita Tsunami. Go use our challenge, tag us, we're gonna repost. So let's do an introduction first, and then I'm going to let you know what we are going to do. Let me start.
Tupe verse yako ya Tsunami. Tupe verse yako.
Ati msupa amevalia ngoo, ngoja nikushona, taka nigonge bro, leo napiga mandong before niruke huku ndani ya bukla yo, ngodha lazima abebe kwa kichwa na umata, what I said yo, songea songea, mtoto ameiva, I swear to God walai. Yeah. What's up?
Unaenda poa.
Introduce yourself.
Hi, hi. Hi. This is Josie again. Josie_0 on all social media platforms.
Wow.
Ampiga shades mseme huu. Wagwan wagwan, sura ni ile ile manze. Official Jeff on this official JR Instagram official JR dancer.
Eh?
Pande manze,
Mwenyewe.
Of what?
pande zote official JR Jasha. Jasha dancer.
Hi, my loves. My name is Mona Lisa.
Oh. My name is Bad Boy. Welcome back.
In it. So niko hapa na I don't know ni 1 2 3 or 4 questions nanisumbua akili. Nataka pia nyinyi mnipatie opinion. Alright?
Always.
Subscribe guys, like and share. So leo tunaongelelea leo mambo na date on the first date. Sasa tuseme unaenda date eh? Siku ya kwanza. Nani anafaa kulipa bills?
Of course the guy. I mean,
Huh?
Valid reason. Mpatie
Siku ya nani anafaa kulipa bills?
Leo welcome to my office. Kujeni mpate wisdom. Kwa usinga kwa hiki kichwa imejaa wazee 24. So date kwanza inamata kwa wewe date ni nini? Unajua kuna mtu kuna kienyeji fulani huko nje. Date kwake ni kupeleka hospitali, nini si hospitali. Date kwake ni according to yeye, according to date ni yeye apeleke hoteli aende akule, aende mtaa.
Moyo mwe.
Hiyo according to yeye, yeye anafikiri hivyo ni date.
Kuna mtu ako hivyo.
Kuna mtu yeye ni pumbavu hiyo design.
Aha.
So date ni date according to me vile najua date inafaa ikue.
Wow. Wow.
Date inafaa ikue time yenyu ya kubond, si kwenda tu kudishi ama kunini. Ndio ukiona pumbavu anaongelea mambo ya kulipa, yeye ni pumbavu, ni kienyeji.
Sasa kwani date mnaweza enda tu
Okay, mna bond at the end of the day nani analipa? Mna bond.
Tunaweza enda kubond, mimi nitembee tu. Kubond sasa lazima tuende pale kwa hoteli. Tunaweza tembea mimi nione So unaona sasa pumbavu kaa huyu, unajua yeye afikie date kwenda pale.
Tumeongelea date. Date. Wow. Oh, your answer is coming, bro.
So iko hivi, kwenda pale ona date ka for example nikwambia tuna meet pale, tuna meet sasa acha nitumie yako za kawaida. Tu reason nini tuangaje? Acha example ya kawaida tuseme tuna meet archives. Tunasema it's a nature walk.
mumepanga. Unajua date ni kitu imepangwa.
Bas. Oh, tumepanga sasa, tumepanga tuna meet archives. Tusha meet archives, tuenda kutembea, tunaweza sema kuna ice cream hapa, onja ice cream. Hapo obvious nitalipa. Juu mimi nimeambia shika ice cream. Yeye akienda ni mtu akawa sema mtu akawa kuja, yeye ndio ameita mtu akawa. Mimi sijamuita. Sio yeye ndo atanilipia. Yeye ndo amemuita. Lakini date si ati lazima tu hoteli. Hoteli ni ndio pumbavu ya Afrika hoteli hiyo.
Okay, me, my opinion is wherever mmeenda date, it doesn't matter. Is it a walk? Is it a zoo date? Is it a restaurant date? Wherever mmeenda, whoever suggested for the date is should be accountable. If I'm the one who suggested it, then I nitalipa bill ya both of us. If it's the guy who suggested it, then it means he was also planned. So ni hata nini. But I believe paying the bill ni both of you. That hiyo ni it only matters who asked for the date.
My wife.
Oh, so shida yako ilikuwa kulipa.
My wife.
That's my answer. Whoever asked for the date will pay for the bill.
Shida yako ilikuwa kulipa. Hapo kwa kulipa ndo ulichora.
Eh.
Okay, me personally kitu nyenye hey, aibo. Ngoja. Ah, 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 beg, beg. Kitu yenye naweza sema, most of the time guys are the ones who ask girls to go on a date. So you can't ask me for a date time yenye unajua uja plan for something. Okay, you can take me out on a date to may have fun and everything and everything. And then maybe ifike time ya kupay bills. Kama hauko like in a position to pay, I will help you pay. That's one.
My wife.
But I'm not, bro. You wish. You wish.
Na mimi niko na swali, mimi niko na swali.
But
Sikia. Mkifika hiyo date, sikia. Msupa obviously ajui mfuko yako. Wewe ulijipanga na 5 Gs ama 10K.
exactly.
Safi. Msupa amekuja ameitisha manini zake hapa mawawa. Kumbe bili kapanda.
I know.
Yeah.
Ehe. That's why
Like maboi wengi waongeangi.
nakuelewa. That's why I say like on a first date, sikujui, haunijui, sijui mfuko yako. I won't go asking for like
Unaweza enda date ya mtu hamjameet,
kuna hao madem, kuna hao magold digger wenye you can go out on a date, they're asking for luxurious things and everything. But for me, like let me speak for myself. Tukienda date and it's the first time us meeting, like I don't know you, like kwenye like budget yako imerange and everything. Nitaangalia tu menu. I won't even tell you shit. Like sitaangalia, but I will nitaangalia price yenye if at all I order this, I know I can pay. Like if at all huu jamaa ata backfire akose pesa, mi najua ndajilipia hiyo design.
Na kuna brains.
unaweza lipa kama gani, bei ka gani?
Like from 5K and above, I know I can pay that.
Nice.
Yeah.
Jo story tuongea.
I'm not taking you out on a date, bro.
Okay. My second question is mumeenda date for the first time, ni siku ya kwanza. Huyo mtu mwenye uko na yeye anafaa kufanya nini ndio aku impress as you?
Allow me to start on this.
Alright.
Back to his point, venye alisema tukienda date, mfuko ya jamaa ime like the price ime go high than he expected. For me, ukitaka ukuwe turn on to me, niambie tu kweli. Uniambie, "Oh, by the way, I had a budget and this blah blah blah." I will pay for it, and trust you me, I'll pay for it and kulipia
Honesty. Thank you.
Thank you nini? Wewe time yako si iliisha.
cab without asking.
Z,
Uliongea hivyo.
Unanielewa?
but a valid point lazima ni msupport.
Unanielewa? I'll pay for the bill. Si umesema,
Lazima nisupport a valid point.
Kuna mtu ana call hapa.
ona, si umesema?
Juke, kuna mtu alikuwa na call. So I don't know kama imepause.
Eh, imepause. Si umesema ati maybe aniambie budget yangu ilikuwa 5K, but the food is 72. I'll tell you no problem, nita top up. Na hata nikitop up, believe you me, next time I'll be the first person to call you because I'll be like, you are genuine. You are genuine for a fact.
For keeps. For keeps.
And the fact that inaonyesha hauna hiyo aibu ya kuniambia ime go overboard, I will do that.
Ona background iko tu clock it, clock it, clock it.
For keeps mazee.
I will do that.
Eh.
Mi kitu itanibamba inamata na aim ilinileta hapo. Kama aim ilikuwa imeleta kusmash, hiyo ndio itanibamba at the end of the day.
Kwa date.
Kwa date.
Date zako unaweza penda zikuwe wapi?
Eh?
Like date zako unaweza penda zikuwe kwa keja yako ama archives vile umesema?
Do.
Yeah. Archives. Imagine. Archives.
So according to mimi, inamata vile umdem namuonaje.
Guys.
Vile nimempicture. Ka kuna mdem nikimwona huyu najua huyu ni for keeps, huyu nitataka kumjua yeye. Nitaweka nginyo kando niteke saa yeye. But kuna mdem huyu watu huyu ni nginyo.
But ushaiweka mdinyo kando.
Mdinyo ona, mdinyo ona, usikie, mdinyo si relationship, but mdinyo ni part of the relationship.
Tuseme. Lakini hujaiweka kando.
Juu si ni part of it, ifai kuwa kando. Hiyo ni kama unasema unakula chumvi bila mchele. Oh, mchele bila hiyo, bila mchumvi hivyo. Hadi nishaza point yangu.
See, as confused as
Point yangu ona.
I beg, I beg.
Wasichana wameniconfuse manze. Napenda ladies eh.
As usual.
Ona. Na, iko hivi, point ni very simple. Ina matter na aim. Kila mwanaume anajua hivi, ina matter na aim kwenye ambayo imekuleta kwenye date. So kama aim ilikuwa imekuja kujua ama kubamba, pia mimi vile napenda honesty. Yeah, so honesty itakuwa top. Lakini nikiona una upuzi mwingi na kuchorea. Lakini nikiona uko na brains, tuna flow. So honesty iko top.
Upuzi ni nini?
Kulipa, like tunaongelea bill.
Upuzi. Upuzi ni unajiweka mahali ambapo uko. Kama unajua wewe vizuri huwezi afford chakula 20K ama 200, but unakimbilia hiyo 2K ukifikiria mimi nitalipa. Na kuacha hapo utalipa. So honesty ni muhimu, usi as in, in short ni honesty tu. Usio upuzi. Ulikuwa unaongea?
Na sionge. Pia huyo juu I can't even handle this
Haya.
you can't.
shenanigans.
Do you think location ina matter on the first day? Location.
On the first date.
Siku ya
I have an answer to that. Okay, for me, it depends on the guy. Like, the fact that you took that initiative to take me somewhere. Sijui mfuko yako venye naongea, sijui what you had budgeted for. Unaona? So the fact that you had that thought, hey, aibu, ngoja, ngoja, ngoja. Thought, I'm sorry. Thought to take me somewhere. Hiyo ndo ina count. Unaona? Like the thought is what that counts. Hiyo ndo yenye naweza sema. Like hata kama ukinipeleka kibandaski and I'm in love with you and like I'm seeing like, hey, by the way, boy, like kuna vibe and everything, I won't mind to pay.
Kumbuka swali, underline the word first.
First date, I wouldn't mind hata ikuwe kibandaski or everywhere. Like the thought is what
Hata kejani. Hiyo ndio point yetu mostly.
Kijani. Hiyo ndio. Hiyo ndio ngoja malize.
Ah, hapo kwa kejani, ngoja azi.
Mjakutana na sikia, wacha niweke swali vizuri.
Okay, mimi nilikuwa nadhania.
Mjakutana na boy, mnakuwa mkiongea kwa WhatsApp, wapi, IG, and then anakwambia, "Hey, ni aje?
Ehe.
Sato niko free, unaweza kuja hivi kwangu."
Okay, so I have an answer to that. Okay, can I tell you guys one thing? I've met guys that have told me like, "Hey, are you free? Nini nini?" And I'm like, "Yeah." They're like, "Should we hang out or something?" Yeah. Though I'm not thinking of going out. Can you come over? I'm like, "Yeah." And we hung out the whole day without.
Magay.
Ah, let me tell you something.
He's a gay.
Magay.
Without, shut up.
He's a gay.
Without fucking.
Not guy, a gay.
Without you guys getting intimate.
Kasi gay ulimnyima.
You guys just watching movies, having a good time, drinking, eating, eating, you know.
He is a gay.
Kama si gay alimnyima.
So you wish, bro.
Nasema kama nasema wewe ndio ulimnyima.
Nobody, hakuna mtu anaweza ninyima. Aya, so
Kama utafuta maybe alikuomba ukamnyima.
Z, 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 Z. Sometimes you can just chill with a guy na si lazima mkulane. Unaona?
Ah.
So if it's in the house, it depends with the type of guy.
Wapi uko?
Suppose this guy is inviting you over to fuck you, one. And two, suppose this guy is inviting over with genuine intentions. Intentions such as there are those type of guys by the way, if you're not one, just chill.
Wewe una believe hivyo?
I believe that because I've met such guys.
Nice, wewe endelea kubelieve basi.
Because you're not one, that's why you're feeling like, oh, it can't happen and everything.
Ni vile sisi ni real hiyo baby girl.
No, you're not real. You're just you. And that's you. That's your character. That's why. Yeah.
Pendeni wasanii, pendeni wanisa.
No, for real, it's very possible. It is very possible. I think I've done that a couple of times where someone invites you, just chill, and you're like, after at the end of the day, you go like, I like whatever was going on because he didn't ask, yet he's not gay.
Thank you.
Akona everything it takes to one, but honestly, pure intentions, they do exist.
Manly as fuck.
Though they are rare, but they do exist.
Yeah, rare.
I'm one of them.
That's why you're not on that list.
Ladies, ladies.
Ah, you wish.
Ona vile tulisema mara ya kwanza, honesty. Naona honesty. Honesty ni muhimu.
Yeah.
So kama wewe umeamini hivyo, ni sawa. Mimi ni mwanaume, huyu ni mwanaume.
Eh.
Enda ulize wanaume kaa 10 watakwambia.
Huyu ashasema he's one of them. Wacha jiongelele.
Eh?
Mimi ni mwanaume, wewe ni JR.
Jiongelele.
Wewe ni Baz.
He's one of them.
Okay.
Wewe jiongelele.
To be honest, nimekuwa
No, just
Sema, it's okay.
to be honest, huko nyuma 2024 nini nilikuwa na mentality kama so mtu akiona siwezi ita dem nikae naye kwa nyumba yangu naende bila
Back then.
Oh.
kufakiwa, you get na understand huyo mtu because ni inaitwanga aje,
Ndio nimeelewa point yenu.
Lack of exposure.
ni level na get after this level utatoka hapo uende kwa ingine na get
Eh. Unafika ingine ya
Oh.
So mimi nilikuwa nabeba hivyo ladies wengine, so ladies kan nilishai kubeba hivyo, I'm so sorry, au kuwa level yenye nilikuwa nataka.
taka.
Yeah.
Makes sense.
Sasa ndio nimeelewa point yenu, sikuwa nimeelewa. Oh, ulikuwa oh, as in
So hata kama wewe ni dem unaenda kwa keja msee, wewe msana anataka tu kufunua tu.
Atashow hizo signs hata before hata ukae
Jua wewe bado.
Bas, thank you.
atashow clearly.
Jua wewe bado kuna vile umebeba.
Thank you. Ndio maana niliwaambia intention ina matter. Kuna wewe mdem nikikuleta mimi nataka tu we just hang out. As in si lazima tukule tu to have fun to dance vitu kama hizo, mimi ni dance of course. Ama hadi zingine mimi nikuita mimi tuende naye kwa gym because me that's my favorite, favorite place. Unacheki? Lakini kama wewe ni watu ningewe as in yeye ni kuona ninginyo tu ndo naona, mimi nitakufunua. Mimi ninginyo tu ndo mimi
you guys watch porn.
Ati mimi nakufunua.
zi porn, unaona wachaje porn instead of kuwatch it works. Sasa nakwambia asa, kama ina matter na aim yangu kwako, kama ni aim yako ni mimi kukuweka hadi nginyo utasikia nikimention.
What the heck?
But as long as wewe naona tu wewe sioni anything na tu nginyo. Ah?
Pewa siku ya kwanza unaiteka aje kwako? Demu amekama alafu anakupea siku ya kwanza.
Ye mwenyewe
The first day.
How do you take it?
willingly ako tu, oh
You.
How do you take it?
damn.
Mimi sa mi sasa kali kwa ni mark, mimi ndio nilifanya ni mark.
Wewe alikuwa amekumark. Aje.
Sasa wewe unaiteka aje?
JR, why is it always about you?
Listen.
You're so self-centered. Like, it's always about you.
Sijui nilisema I was a womanizer, so najua hivi, najua shit.
I can't.
Haya.
Kwa najua.
Acha nikuulize swali.
Alafu oh, hapo umesema?
My question is, ni siku ya kwanza huyu msichana anakuja kwako.
Aha. Aha. Mhm.
Akisha kuja anataka kukupatia.
Mhm.
What will you do? Utaiteka aje? Obvious utamdishi.
Mhm. Yeah.
Utaiteka aje after that?
Will you take her as a hoe
Like, utambeba
So
Kuna ile mentality ya maboys ya.
aje?
Ah, manze, huyu alinipea day one.
Amenipea na day one.
Huyu nikipea tu namba.
Mhm.
Bro, akifika hivi anakupea.
Even.
So acha sasa niwaambie according to my experience ni poa according to mwanaume.
Mm-hmm.
According to mimi sa vile before nikuwe mtoto mzuri, before nikiwa kwenye dunia.
You wish. You're not a good boy.
Nikiwa kwenye dunia, kupewa siku ya kwanza kwangu
Mm-hmm.
Ngoja kwanza.
si,
Kwani saizi wewe uko aje?
Kwani kuna kitu hapa ama
He's not a good boy.
oh, kuna ile dunia ingine.
Umeita msichana kwako siku ya kwanza.
Mhm.
Alafu anakupetia.
Mhm.
Anakufanyia nini?
Ananipa manze.
What's your take on that?
So hiyo ina matter according to mimi.
Yeah.
According to mimi kuna wale watu wenye kwa itastua. Oh,
Wewe unaiteka aje? Unachukulia aje?
siku brag. Kwangu kunipia day one it's normal. Kwangu it's hiyo ni kawaida, si kitu mpya. But sasa mimi ina mataa, huu mdemu namchukuliaje? Kama hadi akinipia tumemeet ni pesa hii, as long as ni for keeps, ni for keeps. Nothing will change.
Mm-hmm. That's true.
But kama mi hapa nilikuwa tumepanga kuigonga, ndaigonga hata kama alikuwa mzuri, hata kama alikuwa mbaya, mi as long as point yangu ilikugonga, mimi nitamgonga nimchoree. Hata kama alikuwa mzuri, hata kama alikuwa mbaya.
So point ni intentions.
So point yangu ni intention. Aim yangu ilikuwa gani? Aim yangu ilikuwa kumkeep atakuwa top. Yeah, man. So kunipea nginyo hii mati hadi iko day one, hizo ni normal kwangu manze. Yeah.
Umeenda kuona msee for the first time, alafu anakuitisha mechi. Utaiteka aje according to you?
Mimi hata si venye nitaitake, sitampea tu. Yeah.
Hakuna venye utafikiria.
Sitampea. Nafikiria nini? Nishafikiria simpei, simpei.
So
What is that to think about again?
uweze mpea na siku ya kwanza.
Okay, no. That is according to me. Wewe ukitaka kumpea, well and good sis, but mizi haijali venye namchukulia, you're good. Unakaa poa, unakaa vibaya, unakaa venye unataka, unakaa venye unanibamba, mi sikupei.
Ah, okay.
If you wish to, no, it depends with how you take it. Ukichukulia na roho ngumu, bado sikupei. Ukikubali, sikupei. Yeah, for the first day. Yeah.
Okay. You?
Aki mbona unasema you alafu unaniangalia like ile ni kama mimi naweza peana.
Sijataka kuacha nje. Sijataka kuacha nje.
Aya, sawa. Mi personally kitu yenye naweza sema when it comes to intercourse, like mi sitajifanya like you never know. Like sometimes it just happens. Unaona? Ah ah. Acha kusupport hivyo unafanya ikae tabia mbaya. Like okay, like you never know. Like sometimes it just happens. Kuna ule mtu mwenyewe anaweza kuita kwake on the first day and you're like, bro, I'm not feeling you. But after a while you guys get on the vibe and everything and it happens. But kuna ule mtu mwenye atakuita kwake on the first day and the sexual tension is there.
Akuwa top.
Unaona? Kuna kitu inaitwa hiyo sexual tension. So like sometimes, I don't know. That's why even in the Bible they say like such things like lust and everything, run. Like there's nothing to negotiate about it, run.
Run to JR.
And if you can't, inamaanisha you're going to fall for the temptation. So like if the sexual tension is high and everything, I'm not gonna lie, like it's gonna happen. And I can't be blamed for it because we're in the 21st century.
Wato.
I'm not gonna expect anything from you. Ngoja, najua nataka kunibash.
Nashukuru eh.
I'm not gonna expect anything from you ama nini. Like if it happens, it happens. So don't judge me for it because I'm a girl. Unaona? Because for men it will be like, mi niligonga huyo dem. But for girls it will be like, ooh, amekulwa and why? Unaona? So I don't understand that fact.
bring it, bring it. Day one nani balaa. Hey, hiyo unataka kunipea ukedi nini? Unakuja kuniua?
Inaweza kuwa maybe
Hakuna bro. Ulisikia siku hizi nimekaa nimerida hao madem.
kuna kwanga
Dem ndio kupatia day one. Huyu amekumark. Na kukumark inakuja vitu mingi.
Amekumark tu manze, akaona kajamaa ka handsome manze, aka lazima nikapee hii ugonjwa. Bro, hakuna siku yenye maboy udinya mademu. Mademu ndio udinya maboy.
Okay. Eh?
Haya, nimeacha hapo.
Unaweza repiwa na dem?
Wow.
Nampa usukani.
Okay, kwa maboi wengine wa high school wanaweza, you get. Inadepend na nguvu yako. Mimi ndo nitakurep. I will rape you.
Just to add weight on my point, Mimi, the point as to why nilikwambia sitakupea whether you're good looking or not is because I'm a very high believer of exchanging souls. So that's the theory behind my not kukupea. In whatever, hata kama sexual tension anitaekelea kifuli, that thing must zima.
Lazima.
Yeah, I will not, simply because I'm a very, very strong believer of soul exchange.
Zima hiyo moshi.
So
Imagine umeenda kuona jamaa alafu amembao amekushika
Nisa guy nakwambia hata bro pole, si uende uoge na maji baridi, you know it helps. You know, I'll even give him advice. Ebu try kuwekelea padlock juu yako kakitu. Imagine katalala. Just try. You know, hear me out.
It helps, eh?
It will help you.
Ushaimiti wale wanaume wenye wameweka ngono kwa akili, ukikataa na kufukuza kwake.
Na si unifukuze. Kwani kwako nilikuja kudu?
Wacha kukufukuza na wale wa kukupin down, like literally I'm taking it.
It's not that okay, sijai pata the niggas wenye wananifukuza, but all in all, hata ukinifukuza nitaenda. Bana, I am loved at home. Sijafukuzwa ndo nikuje kwako. Niko na kwangu.
Mimi ukinifukuza I'm walking.
Sijakosa kulipa rent ndo nikuje kwako.
I mean,
You understand?
Ah.
So if you decide to make your anger issues zikuwe extreme just because nimekunyima, bro, ni sawa. We won't fight.
hiyo ina bring ina give immature.
Honestly, you can tell siwezi pigana na mwanamume, I won't.
Like unanifukuza nimemnyima nini?
Inanifanya ni kufeel ukiwa immature. Unanifukuza cause nimekunyima kasusu.
Ina give immature.
Kasusu. Wewe unajua unaweza nunua malaya pale airport Githu na 200. Na unataka kuninyonga juu ya kasusu na ni yangu.
Eh? Ngoja. Hiyo wa 200 wananunua wapi?
We ngoja, suko na yako na uko na shimo ya matako. Hebu try explore.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Achana mimi. Ai.
Tutulie pale nyuma kidogo. Ile ya 200 wananunua wapi?
I don't know, niliona kwa stories reveal, niliona wow.
Koinange.
Mi niliambiwa ni airport. Sijui airport ni wapi, but niliambiwa iko Githu. Niliambiwa iko Githu. I don't know the place yet, but niliambiwa iko huko. So wewe ukisikia kasusu inakupea hasira mpaka unataka kuchapa mtoto wenyewe, tafuta hiyo. Imagine malaya haiwezi kunyima. Miraya, haiwezi kunyima.
Kwa Miraya.
Miraya haiwezi kunyima.
Acha niwauliza aje. Acha tu nianze na wewe. Unaweza taka kuproposiwa wapi?
Honestly, mimi hapo nayo, on an honest note, location doesn't matter.
Ha?
Okay, not in a club. That's the only thing I can exclude.
Hapo Naivas ni sawa.
But anywhere, you wish to menda just a nature walk and you decide to propose. Honey, baby, I will say yes if I like you and if things are going well between us. You understand? It doesn't have to be like kwa restaurant, mahali kuna crowd. No, me, I'm not there for the crowd. I'm there for you, baby. So work it out.
Thank you.
Ukini tuko nature walk uniulize ni sawa.
Baby.
Tuko supermarket uniulize ni sawa. You know, it's not a must everyone to see for me to say yes.
I know.
If my heart wants you, I'll say yes. Not in a club. Anywhere else, boo, I'm out.
She's here.
Mimi, by the I will conquer with Josie like anytime, any day. Unaona kama umependa msee, hata akuproposie like anywhere. Like unajua when you're in love, like such, like kuna tu vitu zingine zenye huwa zi clock on your mind, like ati oh, nataka Bugatti, nataka ati nikuwe na yacht ndo mtu aniproposie, like nataka nikuwe sijui hata mtu anaweza, like kuna hizo special moments. Na one of those special moments ni mtu akikuproposia akwambie like you're just standing somewhere. This is something like for those who have wameachana na hiyo maneno ya like kuexplore all that shit nini, now they want their person. Mtu akikwambia like mko tu somewhere just chilling and unexpress feelings zake, anakwambia like I want to marry you and everything, that's a moment for you guys. Si lazima kila mtu aone.
Si ndio nimesema I will take that.
Si ndo, that's why I'm saying I'm concurring with you. Hivo like nasema hivo like inabamba, unaona hiyo design si lazima ikuwe on a yacht, on a plane, on a what.
Funny enough, hiyo si decision hata sio common ndo huwa inabamba.
Imagine it's a memorable moment.
Alafu it shows how wow.
Na most of the love stories hata we've not heard shit about them. Wacha hizi zenye tunaonanga zimepostiwa on yachts, tomorrow tunasikia they have broken up and everything. Most of the love stories wanakuwa proposed on,
Broken up na wamekatana mpaka transformer.
imagine hizi love stories zenye hatujuangi anything about ndo zinakwanga top.
Unaona? Na hata zikwangi on yachts on it. So venue doesn't matter.
Because I
What I feel for you matters.
now.
Na hata ukiniproposia hata pale tunakula mandondo and everything, I'll be like, babe, yeah, I will.
Nini?
I will.
Unambaya ile ice cream ya 10 tukitembea na kuja unambaya, will you marry? Ah, wewe, I will.
I will. Hata mimi.
Hey?
Mimi siwezi ongea hapo, unajua madem ndo wanaamua.
I will.
Oh, juu wewe ndo una propose.
Wewe unaweza taka kupropose wapi
Wewe ndo una
Mwanaume atasemaje wewe?
we? Wewe unaweza taka kupropose wapi?
Wewe unataka kupropose wapi?
Yaani umpeleke wapi umproposie?
Mimi hadi hiyo story ya propose kwa akili kweli.
I told you. Na niliwaambia sura ni ile ile.
Sura ni ile ile.
Ile ile.
So guys, mi propose ni kuchukua ring nikupee uvae, story imeisha.
Saizi wewe acha nikukatishe.
Venue imati. Jadi inaweza kuwa na propose ya kumbe sikupendi.
Mkatishe juu ako tu.
Wewe yako hata si venue, wewe
JR, acha
Eh?
Nasikia ni kama narusha ngumi.
nikuulize swali lingine. Saizi umefika ile age ya kuoa,
tukushikilie.
Eh.
umepata baby girl, eh? Unampeleka home alafu mama yako anakuambia like dem yako. Utafanya nini?
Mama yako ndo ananioa ama ni wewe?
Ah, si kwanza hadi simpeleki mtaa.
Eh?
Juu nikikupeleka mtaa mkurango ukatae. Mimi ndo nakuchagua, si yeye.
Yeah.
So yeye akicomplain hiyo ni shida yake manze.
Thank you. Si hakuna bwanake.
Hapo ni opinion yangu nina matter. Juu at the end of the day mimi ndo nakaa na hiyo mtaa.
Ni mimi na wewe.
So kama ni pumbavu, mimi ndo najua pumbavu wako. Manze, so thank you manze.
Na hiyo upumbavu ndio unapenda.
Nini ndio ni bambo manze.
Eh.
Bana jo.
Hii familia ni yetu, si ya mama yako.
Hawa wanabambana.
Eh?
Uko na boyfriend?
No, but it's true.
Sikia, sikia.
I would also do the same.
I get like
Hata mimi in the shoes, some the chile, taking the guy to my parents. Then my mom starts telling me I don't want. Bro, stick to your boyfriend. Wachana wangu. Nimekuletea tu muone. Ningetaka ningekaa na yeye huko na ungewahi mjua. Nimemleta tu so just you can see him. Seeing him and saying, wow.
Kiswahili hicho wakisikia.
Wow, congratulations, that's enough. If you don't like him, tell me, but also it won't matter. Nitajua tu humpendi, so sitakuwa na kuweka kila mahali mali yako. Understand?
Yeah.
But that won't change. Kama mimi mwenyewe nimempenda, it's okay.
Kiswahili hicho.
Ni wangu.
nyinyi hamtapendana hata
Kiswahili hicho.
You chose dad, was I there? Did I choose him for you?
we are not entering. We are not entering anymore.
The last question. The last question. Ulijuaje beshte yako ako na mindset ya poverty? Ulijuaje beshte yako ako na akili ya umaskini?
Siku yenye alisema akienda date boy ya spend 5K and below, huyo sio worth it. Hiyo ni mindset. That's a mindset ya poverty completely.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa wale ambao nimekaa nao karibu nao, maboys wangu wote, mimi muchi na maboys, mimi sinanga ati mabest na madem, hiyo ni uongo. So mimi muchi na maboys. Na hadi kuna pale ambapo kusema show me your friends na
I'll tell you who you are.
so mimi ukiona boys anakaa fiti, maboys wake pia wako top. So sina boys wa pumbavu. Jo.
Oh, that's nice. For me, the day ngoja guys, mtapendana kando. Aya, najua hiyo ile day yenye best yangu nimekaa naye like for like tumekaa together for the longest and like unaona ile time yenye best yangu aniambii like anything like, by the tunafaa tutoke block, let's do this, let's do this, like apart from men giving us money, hapo ndajua huyu dem ana like, unaona hivyo ndo ndajua. But when I'm with a girl who's like, hey, let's do this, let's do this, let's try invest in this, let's hivo hivo, I'll know that this is a go-getter, let's try this, tuone kwenye itatufikisha. But nikikuwa tu na ule dem mwenye ananiambia like, hii weekend nimeitwa hapa, hii weekend nimeitwa hii, ndajua that one I'll know like huyu ni mtu mwenye ako ready for quick money, kitu kaa hiyo, yeah. Na ndajua are you ready
Wa sherehe pekee.
Bad boy.
Agogera, eh.
Ulijuaje beshte yako ako na mindset ya poverty?
Ni aje Morios, tubuy hapa chipo. Chipo ni ngapi? 100. Tutafute za chwani. Bala. Huo ni noma. Wako too expensive.
kucomplain?
Tutafute hata za 30.
Kucomplain.
Si bora tumeshiba. Mnaenda hapo kula chipo zimepikwa na mafuta ya samaki.
Mwende mhare. Baz, ulijuaje best yako ako na mindset ya poverty?
Me?
Mindset.
Me what I can say, right now mabeshte niko nao, I don't think so kaa kuna mmoja ako na mindset ya poverty.
Kila mtu ameanza na what I can say.
But long time ago, maybe let me say 2 years ago, I used to have such friends like that. But nowadays Mabeshte zenye niko nao wote, sidhani kama kuna mtu mwenye ako na.
2 years ago, what did they used to say?
Si ni wale watu tu wa haezi enda kwa kinyozi ya so 3, so 4, punch, yeye anataka achweza.
So
Unapata ya 50 bob,
Chweza.
Endelea.
anataka kunywa na chweza.
Hata makwapa si chwani.
Ah, makwapa kwani ngapi?
Kwani unanyoa wapi?
Punch kuendelea.
Labda ujinyoe na ujilipe hiyo chwani.
Unanyoanga na ngapi kwani?
Ni ujinga. Unanyolewa wapi na chwani? Kwani wewe baba anafanya? Hey. Chwani, kwani unanyolewa na kisu?
Chwani.
Ngoja.
Ati atakatakata nayo nyanya jioni. Hey, hapa.
Ngoja.
Pia uoni unabeba huyo baba wana? Au uoni?
Unajua kama ilikuwa mbao.
Hata umurumi.
But acha nikushow, unaona
Kinyozi ilikuwanga mbao.
Ati mbao.
mimi nimenyoa na 10 bob. Mimi nimenyoa na 10 bob.
Umenyoa nini? Na 10 bob, na 10 bob.
Nikiwa myang kichwa.
Au kwa na nywele ndo maana. Hey.
Guys.
Mbao.
Lakini kati yake ilikuwa mbaya, ilikuwa hivi.
So unaona? I mean hiyo kati naongelelea hiyo mbao yako. 'Cause what the heck?
This is serious. Mimi nikiwa myang nimenyoa na 10 bob.
Uoni unabeba huyo baba ufala.
Hiyo ndio ilikuwa bei.
Ako na mashine, ako na spirit, anaweza kuwasha hiyo kichwa na kupaka spirit.
Sasa unajua ni ushago.
Spirit amemix na maji hapa
Wow, kama ni ushagonza, unajua hanunui sukuma, hanunui flour, ataenda tu kisiagi na chuna hapo kwa compound.
Oh.
Nairobi mbao.
Nairobi hapana, sijawahi.
Shimo la mawe.
Nairobi kuna ya chwani.
Mbao, hata wembe ya kunyoa eyebrows sio haitoki mbao.
But kuna ya Chweza. Nairobi kuna vinyozi za 50 bob.
Labda huko kwenyu.
Ziko.
Si huko. We hata babangu sijaiona akinyolewa.
Eh.
You should move out.
I know.
Yeah, right? Hey. Hata unabeba the baba wana.
Okay. Okay. Thank you guys. Highly appreciated. And make sure that umetufollow sisi wote. Mi nawaambianga kila siku, mi nawapenda. So kama unipendi, hiyo ni shauri yako. Word of the day.
Usijaribu kulipa baba mbao. And again, the price during the date is not defined by either the man or the lady.
Ati baba atakuwa
It depends with whoever had the idea.
All right. Thank you.
Already umenisaidia manze, asante na kushukuru. Kuna part fulani inakwanga boys. Hii ni advice. Hii usichukulie serious, lakini si ati mimi ni wise man sana. Lakini mimi ni wise lakini sana. So iko hivi, time ya kupropose. Mimi nisha propose, time ya kupropose. Endo propose ya mdem time mmekosana. Time mmekosana hiyo akisema hiyo time, as in hiyo time ndo uta notice mdem wako kuna akili, because when it comes to mapenzi kuna akili, kuna as in kuna feelings na bado kuna akili. So pumbavu wenye yake akili kwa hiyo mapenzi hiyo ni fala. So propose time yenye mmekosana ndio pia utajua kama kuna akili. Manze. Alafu kitu kingine ni Instagram najitanga official JR Dancer manze, ukinifollow.
Ngoja, kama ako na akili atafanya nini na kama hana atafanya nini?
Juu kama amekasirika na hana akili, yeye ataangalia feelings vile anafeel hiyo time ndio atasema no.
Hapo hana akili.
Lakini kama amekasirika lakini bado aseme yes, wewe alikuwa akutambua. Juu anaangalia apart from hii kukosana kuna wewe na yeye kando. Unacheki wisdom manze akili. So Instagram manze official JR Dancer. Pande zote official JR Dancer manze, na msupport my boys The MM Show manze. Takuwa top.
Yep.
Shika.
Oh, sorry, my loves. Word of the day, Buzz. Tomorrow is another day. Always.
Okay.
Is another day.
Another day. Sikizeni Amek.
Word of the day.
Yo.
Msikubali kubeba ujinga.
Yes. Hey, baba usikubali mbao.
Muinuliwe jo.
Subscribe, like and share.